Jina la Frenki yuko mezani, anataka ufafanuzi juu ya mafundisho aliyotoa mwalimu kuhusiana na Roho wa kweli. Yeye anavyofahamu, kama nikimnukuu, Roho wa kweli ni Roho Mtakatifu. Sawa sawa, ndugu yangu,
Ndiyo, ndiyo.
ni Roho Mtakatifu eh?
Ndiyo, ndiyo.
Na sisi Waislamu tunaamini Roho wa kweli aliyetajwa katika Yohana 16 kuanzia 7, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa ufafanuzi zaidi, nenda Yohana 14:16. Yohana 14:16.
Yohana 14:16.
Aha.
Ngoja nisome 14:16.
Soma.
Yohana inasema
14:16.
16
Roho wa kweli ni nani kwa mujibu wa Biblia? Maana Biblia namna ilivyotaja Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, Biblia imetofautisha.
inasema, nami nitamwomba Baba,
Inasemaje? Aha. Nami Yesu anasema nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine. Endelea.
ili akae nanyi hata milele,
Ili akae nanyi hata milele.
ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa kweli. Simama. Pema.
Aha.
Ndugu yangu, Yesu anasema atamwomba Baba atupe msaidizi tutakaye kaa naye hata milele, ndiyo Roho wa kweli.
Ndio,
Sawa?
ndio.
Haya, soma fafanuzi hayo. Roho wa kweli anakusudia hapo ni nani? Soma fafanuzi chini. Imprimatur hiyo. Kama hiyo haina ufafanuzi, chukua hiyo Biblia Imprimatur niliyokuletea hapa. Angalia Yohana 14:16, ufafanuzi wake chini, Roho wa kweli ni nani? Soma.
Tena ina maandishi madogo madogo hiyo.
Mpe asome, akusomee mwenyewe hapa.
16, 14, 16.
14:16.
Ngoja nimfungulie kwanza.
Ufafanuzi chini hapo katika Biblia Imprimatur, ndiyo Biblia iliyozaa Biblia Uni Universion. Imprimatur ina vitabu 72, Uni Universion ina vitabu 66. Haikupatikana Uni Universion isipokuwa baada ya kupatikana Biblia ya Imprimatur. Walikuja kushindana baadhi ya wanachuoni waandishi wa Biblia, kuna baadhi ya vitabu walivikataa na wengine wakavikubali, ndiyo ikazalika Biblia ya Uni Universion. Lakini Biblia ya pili ni Biblia Imprimatur ambayo ndio hapo, lakini Biblia ya kwanza inaitwa Septic Version, Biblia iliyokuwa ikitumika na Wayunani. Wayunani waliandika Biblia hii baada ya wanafunzi wa Nabii Musa kuuawa wengi na Taurati ikawa imeharibiwa, ikaja kuandikwa Biblia ya kwanza kabisa ikaitwa Septic Version. Baada ya Septic Version ikaja Biblia ya Imprimatur. Soma 14:16 Yohana, ufafanuzi wake chini inasema Roho wa kweli atakuwa yuko katika namna gani? Soma.
14:16.
Ehe.
Msaidizi huyo ni Roho Mtakatifu,
Msaidizi huyo ni Roho Mtakatifu. Endelea.
ni wakili msaidizi na mshauri.
Ni wakili msaidizi na mshauri. Endelea.
Msaidizi huyo anafanya kazi ile ile kama Kristo.
Msaidizi huyo anafanya kazi ile ile kama Kristo. Maliza. Maliza.
Hii Kristo anaongoza kwenye kweli yote.
Ehe. Hapo kuna kitu umeruka, rudia hapo. Anafanya kazi kama Kristo. Ehe.
Hivyo inaonekana kuwa yeye ni nafsi.
Hapo hivyo inaonekana kuwa huyo Roho wa kweli yeye ni nafsi, sio malaika.
Kama Kristo anaongoza kwenye kweli yote.
Kama Kristo anaongoza kwenye kweli yote. Sasa ili uweze kujua maana ya Kristo ni nini, mpe msomaji. Biblia inasema huyo Roho wa kweli ni nafsi, anafanya kazi kama Kristo. Kristo alipokuja alifanya kazi gani? Alipewa kitabu cha Injili akahubiri Injili. Na huyo Roho wa kweli anayekusudiwa hapo anafanya kazi kama Kristo, lakini yeye inaonekana huyo ni nafsi, nafsi ambayo ni sawasawa na mwanadamu. Nini maana ya Kristo? Soma Biblia hiyo ukurasa wa 282. Nini maana ya neno Kristo?
282 inasema 282 maana ya neno Kristo.
Aha. Aha. Mayaya,
282. Umeniona nilivyokaa
kila siku Biblia unaifungua. Sasa sijui kitu gani kinakusumbua.
kwa ukaaji huu baba, unanilaumu bure.
Aha. Haya, twende baba, hivyo hivyo.
282.
282.
Neno hili Kristo, neno hili Masihi
Neno hili, sikiliza ndugu yangu, neno hili Masihi,
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta,
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
awe mwenye kuwekwa wakfu
au mwenye kuwekwa wakfu,
kwa kutiwa mafuta,
kwa kutiwa mafuta,
ili awe mfalme
ili awe mfalme au kuhani au nabii.
au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani maana yake ni Kristo. Mpe maiki
Ehe.
ndugu yangu.
Ndiyo.
Maana ya neno Kristo kwa Wayunani, Waebrania, Kristo wanamkusudia ni mtu anayepewa cheo kama nabii au mtu aliyetoa wakfu kuwa mfalme au Masihi. Lakini Wayunani wanamwita nani?
Kristo.
Kristo maana yake ni nabii wa Mungu, sawa?
Ndiyo.
Kule Yesu anasema huyo Roho wa kweli atafanya kazi kama nani?
Kristo
Ambaye ni nani?
ni nafsi.
Ni nafsi ambaye ni nabii wa Mungu, kwa maana Kristo ni cheo. Sasa huyu Kristo anayekusudiwa hapa, huyu Roho wa kweli anakusudiwa hapa, Biblia inasema atafanya kazi kama Kristo, kwa maana atafanya kazi kama nabii, kwa maana huyu atakuwa ni nabii wa Mungu. Kwa nini Yesu akasema kule hiyo Biblia ikasema ni Roho Mtakatifu? Kwa sababu huyu anayekusudiwa hapo hafanyi kazi isipokuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu.